Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mhandisi Zena Ahmed Saidi amesema serikali itafanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho katika mitaala iliyopo ili ielekeze kutoa elimu na ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira lilivyo. Zena ameyasema haya leo Jumanne ya Julai 27 mwaka 2021 wakati akifungua maonyesho ya 16 ya vyuo vikuu nchini yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Awamu ya sita itaendeleza kazi nzuri iliyofanywa miaka 5 iliyopita. Aidha, tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala iliyopo ili ielekezwe katika kutoa elimu na ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Hivyo tunatarajia kuwa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita kutakuwa na mapitio ya miongozo ya elimu na kuiboresha ili iendane na wakati wa sasa na kukidhi mahitaji ya kijamii, kiuchumi na soko la ajira, pamoja na kuwasomesha na kuendeleza wanataaluma na wataalamu nchini ili kuwa na idadi ya wanataaluma wanaoendana na ongezeko la udahili kwa wanafunzi vyuoni na wenye taaluma ya viwango vya kitaifa na kimataifa. Katika kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu nchini, nitoe wito kwa wizara kupitia taasisi zake za udhibiti ubora na elimu nchini kuhakikisha kuwa taratibu na miongozo iliyowekwa inafuatwa na kutekelezwa ipasavyo ili kutoa elimu iliyokusudiwa. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanza mjadala wa namna ya kuboresha mitaala ya elimu msingi. Ni wakati mwafaka wa taasisi za elimu ya juu kuangalia ni namna gani mitaala yetu inaweza kuboreshwa ili iendane na mahitaji ya sasa ya soko la ajira. Wote tunafahamu kuwa kazi kubwa ya vyuo vikuu ni ufundishaji, utafiti na kutoa ushauri. Haya yote yakifanyika vyema na kwa weledi, hakika nchi yetu itapiga hatua kubwa katika maendeleo. Nimalizie kwa kutoa wito kwa taasisi na wadau mbalimbali wa sekta binafsi kuendelea kuwekeza katika sekta ya elimu ili kuongeza wigo wa utoaji wa elimu kwa Watanzania wengi zaidi.
Naye mhadhiri wa shule ya ukunga na uuguzi ya Chuo Kikuu cha Aga Khan AKU Profesa Tumbwene Mwansisya akaeleza.
Mimi naitwa Profesa Tumbwene Mwansisya kutokea Chuo Kikuu cha Aga Khan. Tuko hapa kwenye maonesho ya TCU hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, na sisi kama Chuo Kikuu cha Aga Khan tumeleta hapa program mbalimbali ambazo wanafunzi wetu wanaweza ku-apply. Cha kwanza ni kwamba Chuo Kikuu cha Aga Khan kuna vitivo vitatu, kuna udaktari, uuguzi na ualimu. Tukianza kwa upande wa uuguzi, tunatoa bachelor ya uuguzi, lakini tunatoa bachelor ya uuguzi kwa wale ambao tayari wameshakuwa wauguzi, kwa wale wanaokuja kujiendeleza, walikuwa na diploma wanakuja kufanya bachelor. Lakini pia tunatoa shahada ya uzamili ya ualimu. Kwa hivyo tunatoa kwa njia mbili, kuna full time lakini pia tuna part time. Full time ni mwaka mmoja na ile ya part time inaweza kaenda mpaka miaka 3. Ukija kwa upande wa udaktari, kwenye udaktari tuna program tano ambazo katika program tano tuna shahada za uzamili tu, hatuna zile shahada ya kwanza. Kwa katika shahada ya uzamili tuna shahada ya yale ya magonjwa ya ndani, tuna shahada ya upasuaji, tuna shahada ya watoto, tuna shahada ya family medicine tunaita, na pia shahada ambayo nyingine ni mpya ni ile ya magonjwa ya kina mama, obs and gyne. Kwa udaktari ni shahada zote za uzamivu ni zile ambazo madaktari wanakuwa specialist. Kwa hiyo tuna program tano. Kwa hivyo tumekuja hapa kwenye maonyesho ili tuweze kuonyesha hizo program zetu ambazo tunazo, na program zetu nyingi ambazo ziko hapa kwetu ni za mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo wanafunzi wetu wengi ambao wana graduate kutoka kwetu wana uwezo mkubwa wa kutoka hapa na kwenda practice moja kwa moja, kwa sababu wanajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo chuo chetu tumejipanga vizuri, na kwa kawaida ukishaenda hata kwenye market huko unakuta kwamba wanafunzi wetu wengi ni wako kwenye vitivo mbalimbali na wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwa uadilifu zaidi.